Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa kwenye Ijumaa la mwisho katika mfungo sita au mwezi wa Rabiul Awwal, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siri zilizopatikana katika mwezi kama huu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana kwa kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awabarikie katika watoto wao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati yetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo ni kuzungumzia sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi twaitwa ummatun nur, umma ambao kwamba mategemezi yake yote ni nuru. Umma ngome zake zote ni nuru. Sisi twapelekeshwa au twafaa kutegemea vitu vitatu: kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu na kitabu na mtume wake na kitabu chake. Umma kama huu haufai kutoka katika vitu kama hivi, wala haufai kusema mimi sitaki kimoja katika hivi, na kukikataa chochote ni umevikataa vyote. Nuru ni mwangaza ambao kwamba sababu ya ule mwangaza ndo hukufanya wewe ukaona. Wajua wewe huoni kwa kuwa una macho, wewe huona kwa kuwa kile unachokiona kina mwangaza. Na dalili, ukiingia mahala usiku taa zikizima, macho ni yale yale, lakini utasema sioni. Mwambie bwana, hebu angalia hapo, mwambie sioni kitu. Ah, kwani umekuwa kipofu? Sijui umenifahamu hapo. Yaonao si macho. Macho yana uwezo wa kuona kinachoonekana ni chenye mwangaza. Chochote ambacho kina mwangaza macho yaweza kukiona. Ukikosa kile kitu, kikikosa mwangaza huwezi kukiona. Na ndipo pale wewe unapokosa, unapozimikiwa na taa, sema sioni kitu, nimekuwa sioni chochote, giza. Ambia fungua macho, ambia macho yako wazi. Sasa sisi umma kama sisi, kwa nini wewe useme huoni? Na sikusudii kuona kwamba huoni hivi kwamba umeona yule ni Izudini, yule ni fulani, yule fulani. Kwa nini uishi katika giza la maasi, giza la dhulma, giza la mukhalafa, giza la utesi, Giza la chuki, giza la kugombana, giza la kuteta, giza la kudhulumiana. Na wewe, Qur'ani ni nuru, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru. Je, tatizo liko kwa nani? Wakati unaposema mimi sioni taa zimezima, tutajua tatizo ni kwamba hakuna mwangaza, lakini taa ziko wazi. Kwa nini usione? Mwangaza tele, mchana jua tele. Waswahili kwambia jua utosini, maanake jua liko katikati. Kwa nini usione? Tatizo ni jua halina mwangaza au ni wewe huoni mwangaza? Bila shaka itakuwa tatizo ni kwangu mimi nisiouona ule mwangaza, na mwangaza upo. Na ndio hata utaona saa ingine Mswahili ukwambie, ukitafuta kitu hichi hapa amekuwa togo, fungua macho vizuri, huna makini. Sasa sisi ummatu Muhammad, kwa nini tugombane? Kwa nini tutete? Kwa nini tusipende ibada? Kwa nini tusimpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tusipende hii Qur'ani? Umma kama sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe alijisifu kwamba yeye ni mwangaza, alipotwambia katika surati Nur, Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiye nuru, yani ndiye anayenawirisha mbingu na ardhi. Hakungojea aje mtu aseme Mwenyezi Mungu ni nuru, mimi mwenyewe, yeye mwenyewe tena hakutumia sifa, ametumia ismu dhati, yani hili jina hili Allah halitumiki tu hivi hivi, linatumika kwa maana makubwa, manake ni uhakika, ni uhalisi. Dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nuru samawati wal ardh. Lakini ikiwa mtu amesema bwana, jirani amekwambia mimi nimekataa, mwambia mbona mimi nikipita sioni mwangaza, naona giza tu kwangu. Mawili, ima ile taa haing'ari au hajaweka. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia yeye ni nuru samawati wal ardh, na mimi na wewe tuko katika ardhi. Je, hii nuru twaiona? Si tu Mwenyezi Mungu hakutosheka kwamba yeye ni nuru, bali na kile akichaguacho yeye Mwenyezi Mungu akisema hicho nacho ima ni nuru au nimekipa nuru. Akamsifu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni nuru, akatwambia kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ni hakika jaakum min Allah, imewajieni nyinyi kutokamana na Mwenyezi Mungu. Yani hicho kilokuja kimeletwa hasa sote kutokamana na Mwenyezi Mungu, lakini kutokamana huku ni kutokamana special. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini sisi waja, kuna waja wamehusishwa. Na ndipo ukaona wakati Ibilisi alipotukua ahadi kwamba mimi la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote, lakini yeye mwenyewe kisha akakubali, nimekwambia tu wote, lakini kuna watu siwezi, illa ibadaka minhumul. Kubali Ibilisi, kuna waja wako mimi siwezi kuwapoteza. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatwambia, inna ibadi laisa laka alaihim. Sasa mimi na wewe si katika waja wa Mwenyezi Mungu? Mbona Ibilisi ututeza shere? Mungu amwambia Ibilisi, waja wangu, inna ibadi, hakika si shaka hili, waja wangu huna uwezo wewe wa kuwafanyia lolote, huna utawala kwa wao, huwezi kuwatawala, huwezi kuwapelekesha. Na tujiulize sasa, mbona mimi napelekeshwa na Ibilisi? Mbona mimi nagombanishwa?
Mbona mimi nateteshwa? Mbona mimi nadhulumu watu? Mbona Ibilisi yani hunitezea kama vile kidede kilikuwa kwenye mkono wa mtoto mdogo, mara ukirusha huku, mara ukirusha huku. Sasa wewe si mja wa Mwenyezi Mungu? La. Kuna wenyewe katika lugha wanasema kuna abd, kuna ibad na abid. Kuna waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusu, yani amewachagua walipotaka kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi almathalul a'la. Sema bwana, sisi wote ni wananchi wa Kenya, lakini kuna wengine ule wananchi wao uko zaidi, usikia hawa ndio wakaambiwa hawa ndio waliopigania uhuru, pengine hata si kweli. Ukiangalia pengine si kweli kamwe, hawakupigania kamwe, bali wao ndio wameuharibu ule uhuru. Manake nchi nyingi za Kiafrika zadai ziko huru, lakini hakika mi huona ndio zimetawaliwa zaidi. Fadhali ule utawala wa ukoloni kuliko uhuru wa kuwatinamu Afrika. Baadhi ya nchi, sijakwambia ni nchi gani, lakini kuna baadhi ya nchi za Kiafrika ule ukoloni wa wakoloni ni bora kuliko ukoloni wa Kiafrika. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masala ya kuwa yeye kuna mahali akizungumza hukusudia waja wote. Mathalan alipotwambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hii haina ati ukiwa Muislamu usiwe Muislamu kuwa mpagani, Mungu atakupa tu riziki, ameshadhamini, ameshakudhaminia wewe, lazima akuruzuku. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam akasemaje, la tamutu nafsun hatta tawaffa rizquha, au kama qala, haifi nafsi mpaka imalize, itekelee, yani imalize ile riziki yake nafsi. Kwa nini aseme nafsi? Kwamba kila nafsi ya Muislamu ni nafsi, isokuwa ya Muislamu ni nafsi, ya muumini ni nafsi, isokuwa ya muumini ni nafsi, ya walii ni nafsi, ya mpagani ni nafsi, ya mtu yoyote haifi mpaka riziki yake amalize kuitumia. Kuna mambo hakuna tofauti bainati, maadamu wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una haki ya kuwa wewe ni mja wake. Lakini kuna kuchaguliwa kwa namna fulani. Hii ni kwa wale ambao kwamba wao Mwenyezi Mungu ima amewachagua kwa rehema zake au wametaka kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Hata mimi na wewe utakuwa na watoto wote, utakaa nao kama ni watoto wako, lakini yule anayetekeleza yale mahitaji yako bila shaka atajiongezea mapenzi, bila shaka kiubinadamu. Ingawa wengine hupenda wale wasiofanya lolote, wengine hufanya yale, hujifanyia atakayo na wazee wakawapenda. Utakuta baadhi ya vijana haisikii, baadhi ya vijana mikorofi, na ndio ipendao zaidi. Yule kijana ambaye ni hutii, husikiliza, hata hamjali mzazi. Sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna namna hiyo. Ajikurubishaye Mungu humkurubisha. Hakuna, haiwezekani. Lam yattakhidhillaha waliyan asi, Mwenyezi Mungu hajatukua wali asi, ila aweza kumbadilisha asi akawa wali, lakini wewe ati ni wali na bado na maasia, hakuna kwa Mwenyezi Mungu namna hiyo, hakuna. Na hapa ndio una tofauti ya Mwenyezi Mungu na asokuwa Mwenyezi Mungu. Kiongozi yoyote za kumtukua kiongozi jizi lina tarehe ya wizi wote na akamchagua kwenye kabineti yake. Tena uwizi wenyewe hauhitaji hata kuchunguzwa, wazi wazi, lakini akamchagua. Kwa Mungu hakuna hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuchagua atakusafisha, utubu, urudi nyuma, uwe mkweli, mpaka kila mtu aseme ya akhi, angalia bwana, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Huyu na ungemjua tarehe yake, subhanallah, ungesema hata siku moja mimi singeweza kuswali nyuma yake, lakini angalia Mungu alipomchagua. Kweli Mungu akimchagua mja, kweli Mungu bwana akitaka kumuongoza mja, kweli Mungu akitaka, kweli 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 kweli. Lakini binadamu hawezi, pengine na yeye amemchagua lile jizi amsaidie katika ule mwizi, wajepe pamoja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anawaja anawachagua kwa yeye mwenyewe, lakini akatoa ofa, ukitaka kuchaguliwa, mimi ninayo nafasi ya kuweza kukuchagua. Usiseme mimi Mungu hajanichagua, sema wewe hujataka kuchaguliwa na Mungu, kwa sababu angetwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi al-Qudsi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Mtu haachi kuzipenda sunna, kuzifanya sunna, kuziadhimisha sunna, kuzitukuza sunna, akawa atazifanya, hadharau sunna yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili akishikamana na tabia kama hiyo, hata uhibba, mimi nampenda mtu kama huyo. Haiwezekani Mungu atangaze fanya fulani nitakupenda kisha ufanye kisha sikupende, haitokei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe tujiulize, nishawahi kufanya na nisipendwe? Haitotokea. Lazima utaona kuna kasoro, pengine wafanya hujapenda, pengine wapenda hujafanya. Kuna watu wapenda sunna lakini hawafanyi, kuna watu wafanya sunna lakini hawapendi. Ushatia kupambana mawili, mahaba na mutabaa, penda na ufanye, kwa sababu saa ingine twafanya vitu bila kupenda. Sisi hapa sisi huku Kenya hapa kila mmoja ana kitambulisho. Kwa nini twapenda kutembea na vitambulisho? Lakini ukimbia shari za mapolisi, si mahaba yetu. Sasa saa ingine unaweza kufanya jambo si kwa mapenzi, fanya na upende. Katika dini yatakiwa ufanye na upende. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mimi dhalika fadlullahi yutihi, yani kuna mambo mimi humpa nimtakaye, lakini siyakataa yule ambaye sijampa kwamba si wewe sikupi, ati nimekwambia wewe huwezi kupata. Hakuna katika dini ya Kiislamu kwamba kuna mtu fulani hawezi kuwa wali, kuna mtu fulani hawezi kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. La, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. Angalia Mwenyezi Mungu asema anayejikurubisha kwangu mimi shubiri moja, mimi shubiri moja mimi nitakurubia dhiraa, mimi naja zaidi. Waman atani yamshi ataituhu harwala, anayekuja kwangu goi goi taratibu, mimi naja kwake mbio mbio. Kwa hiyo Mungu anakuja kwetu mbio, ataka nini? Anihimiza mimi na wewe tufanye bidii kwenda kwake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaambiwa ala qadri alhadaf takunu sur'a, kwa kadri ya lengo ndio inakuwa haraka. Leo yule anayesafiri tu kwenda Dubai akwambia hata kama kwa tinga tinga, mimi muhimu ufike. Mwingine aona hata ndege yamchelewesha hii ya kawaida, ataka Air Concorde masaa mawili tu ameshafika. Nini? Ajua anakimbilia kitu gani? Haraka. Wewe siku hizi kila kitu express. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia masala ya kutafuta riziki hakutuambia kimbieni, alituambia famshu fi manakibiha wakulu, tembeeni, amshu, tembea tu kawaida. Lakini hebu tujiulize leo, kiko kitu kinatupeleka mbio kama maisha? Kiko kitu tunakikimbilia sana kama senti? Kwenye swala akatwambiaje? Angalia kwenye swala sasa tofauti. Kwenye maisha akwambia tembea kawaida tu. Kwenye swala akwambiaje? Idha nudiya lisalati min yaumil jumuati fasau, nenda haraka. Kama mtu ana msikitini kama ulazimishwa, nenda haraka, nenda uonekane bosi, tuenda wapi? Kusikia adhani. Kama una mtu huikokota kama amelazimishwa, hana raha. Kuna mwingine akisikia ile adhani, nini, ndio kipindi chaanza sasa cha lala salama.
Wala uwe wako haukucheleweshi kutopata. Hapa Mombasa tulikuwa na matajiri na bado wako, lau ukamwambia akupe strategies ya yeye kuwa tajiri hawezi kukuelezea. Umfikaje fikaje mpaka kwa milionia hana. Na wanaomtumikia ni wasomi wa kupita kazi. Kisha wao idai ukwambia wallahi kusoma raha, bosi lile aliona hakusoma twalitia dole kweli, lakini yeye bosi ingekuwa kama hakusoma wewe ndio ungekuwa bosi wake ungesema ni mjanja kwa kukuibia, lakini yeye ndio bosi wako. Kumbe wewe jiibia thawabu zako wewe mwenyewe upe. Sasa mjinga nani? Elimu yako imekufikisha wapi? Sasa Mwenyezi Mungu katika maisha akwambia nenda taratibu. Ehe, kwenye swala fasau ila dhikri, fanya haraka. Haya, ukitaka pepo akwambia wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Wataka msamaha, fanya haraka sasa, haraka haraka, usichelewe. Ukikosea fanya haraka haraka, na pepo fanya haraka haraka. Haya, twende kwa Mungu. Wataka kwenda kwa Mungu, unaenda vipi? Marathon au 100 mita? Sikia, fafiru, kwenda wapi? Ila Allah. Ya salam. Ilipokuwa sasa ni kwenda kwa Mungu, fafiru, rukeni, hakuna kwenda taratibu. Sasa masala sasa yamefungamana na Mwenyezi Mungu, fafiru ila Allah. Subhanallah, ndio uslubu ilikuwa. Sasa haiwezekani Mwenyezi Mungu kutupa kuwa kuna chance ameiweka ya kuwa wewe mja wangu, wewe wataka mimi nikuchague, njia ni hii. Ukija subiri moja mimi naja dhiraa, ukinijia taratibu. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, haachi mja anajikurubisha kwangu mimi hata uhibba, mpaka mimi nampenda mja kama huyo. Ukijikurubisha Mungu atakupenda, na akikupenda sasa natija yake inakuja kuntu, natija yako wewe inakuwa ni kuntu. Kuna martaba yaitwa katika martaba ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, martaba ya kuntu, yani jambo lako ni la Mungu, ambayo tutaizungumzia katika hii khutba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja amewachagua na kuna waja amewawekea nafasi. Haya, piganiani. Si leo kuna nominated, kuna sijui na nani elected, kuna nominated na elected, lakini kwa Mungu ni ya uhakika. Haya yetu sisi haya ni kwa mwenye nguvu. Ukiwa na nguvu, hata kama huna kura utaidaisha wewe ndio ulochaguliwa, si tunaona? Lakini kwa Mungu hakuna aweza kwenda kuhoga akabadilisha. Hakuna alochaguliwa na Mungu makosa by bad luck. Amempendelea, hakuna pendelewa kwa Mungu. Ukipendelewa mpendelewa kweli. Akikupendelea na kuwafanya na waja akakupenda, ukajiona wewe wampenda mja by force, wataka hutaki. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha yuhibbu fulana faahibbu. Mwenyezi Mungu amwambia Jibrili, wewe Jibrili, basi kazi yako kuniabudu mimi, basi kuna na ibada hii, ibada ya kumpenda mtu kwa ajili ya Mungu. Mimi nampenda fulani, fahibu, na wewe mpende. Ya Rabbi, mimi ibada zote mfanyazo bado kuna ibada hii, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Si tu Jibrili naye ambiwa tangaza, Jibrili atangaze mbinguni, e malaika, Mungu ampenda fulani na nyimpende. Malaika wote baada ya ibada, huyu uko kwenye rukuu, huyu uko kwenye sujudu, kuna na ibada ya kumpenda mja kwa ajili ya pendo na Mwenyezi Mungu. Ya salama jamani, hebu kweli kuna kitu chafaa kupiganiwa zaidi ya mahaba ya Mungu? Anayependwa na Mungu huyo amekosa nini? Hebu jiulize, aliyependwa na Mungu, Mungu amempenda fulani, amekosa nini? Na akosaye mapenzi ya Mungu amepata nini? Thumma yudhau lahu alqabul fil ardh, kisha huwekewa kabuli. Awataka hutaki, tampenda huyu. Na ndio ukaona watu ukawa wakampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara akasilimu. Hey, wewe kwa watunga kitabu kwa ajili ya kumpinga Mtume? Sijui hata kuna sijui vipi. Mungu alisema mimi nampenda, Na ikiwa kuna waliopendwa hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatatokea. Na katika mlango rahisi wa kupendwa na Mungu na wewe tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsalie Mtume. Sasa mtume wake naye akamchagua akamjalia kwamba na yeye ni nuru. Faaminu billahi, muamini. Qad jaakum min Allah, imejieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mujue kwamba huyu amezaliwa lakini mimi ndo nilomleta. Kwani sote si kutoka kwa Mungu, lakini kuna waja Mungu anajinasibisha kwake. Qad jaakum min Allahi, nini lowajia? Si mtume tu, ni nuru. Kwamba wewe usidai wamfuata, jiangalie, je, kweli uko kwenye mwangaza? Kweli atembea kwenye mwangaza, atajitia kwenye mashimo? Waswahili hukwambia ilionalo jicho, lakini akiona kidole. Kidole mwenye, kwani wewe ulikuwa huoni? Kidole chako, ai, nini najitia kidole? Cha nini cha jicho? Sasa wewe jicho si unatakiwa ukione hicho kidole cha jitoni, ha? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia, mimi huyu nilowatumia msimuone ni mtume tu, ni nuru. Maana yake ukimfuata sawa sawa utaishi katika mwangaza, utajua hili la kweli, hili si la kweli, hili ni haki, hili ni batili, hili ni zuri, hili ni baya. Haya, Mtume swalla sallam naye akaja akatwambia, jamani, kuna Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, lakini hii Qur'ani ni nini? Mwenyezi Mungu akaielezea, faaminu billah. Mwenyezi Mungu atuambia tumwamini Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na tumemwamini mtume, wa nuri alladhi anzalna, na muamini hiyo nur ambao sisi tumeiteremsha nao ni Qur'ani. Sasa Qur'ani ni nuru, mtume ni nuru, Mwenyezi Mungu ni nuru. Kwa nini mimi na wewe tuishi katika giza? Si tu akasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu watakao kuingia peponi siku ya Kiyama ni watu hawa, akatwambia alama yao, wujuhu yaumaidhin nadhira, siku hiyo peponi watakao kuingia peponi nyuso zao zitakuwa zamemetuka, zang'ara, manake ziliishi kwenye mwangaza. Kiishicho kwenye mwangaza nacho hutukua mwangaza. Sisi hapa saa ingine utamsikia mtu umeonana naye ukamwona mweupe, bosi uko wapi? Kwambia siku hizi uko Ulaya. Meishi na wazungu, umekuwa mweupe mweupe. Huko Afrika hata mai yake ukufanya mweusi. Kwenda Ulaya tu siku kadhaa umemwona amerudi. Sasa akiwa mweupe ndo urudi papa yubiti. Yule papa yubiti ni mweupe mweupe. Sasa na wale wanaoishi wao waishi Qur'ani ni nuru, yani Qur'ani ni manhaj, Qur'ani ni syllabus, Qur'ani ni matendo. Qur'ani si harufu, la, Qur'ani ni matendo, ni mfumo kamili wa maisha yetu. Qur'ani yakwambia wewe wala tajassasu, maanake yadhibiti mashikio yako, usipende umbea, usipende umbea. Qur'ani yadhibiti uzungumzaji wako, yakwambiaje? Waghdhudh min sautik, ukizungumza zungumza taratibu. Qur'ani yadhibiti ukitembea tembea vipi, wala tamshi fil ardi maraha, usijigambe, usijibague, usiwe na gogi, usiwe na kibri, nenda wewe ni mja dhaifu. Haikuacha Qur'ani kitu cha kudhibiti kabisa maisha, mfumo wa maisha kamili. Qur'ani ikadhibiti mato yako, ikakwambiaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Tena angalia, subhanallah, wajua madhambi yoyote mpaka upitie steji tatu au nne. Kuna steji ya kwanza idrak, kujua kuna kitu fulani. Huwezi kufanya dhambi ikiwa hujui, lazima ujue kuna kitu fulani. Pili, kuingia katika ile dhambi uifanye. Pili, kuitamani, kuitaka kuifanya ile jambo, mwanzo ujue, kisha utake. Tatu, uifanye. Manake Mathalan, nimeliona embe pale, mimi mwanzo nimehisi, kisha nimelitamani lile embe nitalipata mimi, au umeona noti ya mtu imekaa makosa makosa, ile nikimshokolea, so ushatamani sasa, pengine upange ngoja nikuangalie, bado hujapata madhambi. Umehisi kuna senti pale urewarewa, umepanga, lakini maadamu hujafanya huna dhambi. Ila dhambi ya mume na mke, step ya kwanza tu umeambiwa kul lilmu'minina yaghuddu, manake ukiona funga kwisha, yaani hufai tena. Kala ngoma ile ukiona kitandani yawaje, dhambi tayari. Mambo ya mume na mke automatic inaanza, kwa sababu umeambiwa funga, funga mlango mwanzo wa jambo. Mtu akutajia usi waambiwa hapa jirani kuna demu, wacha. Ukiendelea demu mwenyewe uko vipi? Demu ngoma baba, ukimwangalia mguu, ukimwangalia sijui nini, dhambi dhambi dhambi. Sababu gani? Mambo ya mume na mke, awwalul wahla, step ya kwanza, first step, hapo bas bas, hakuna kuendelea. Kuna watu wengine maona kama mimi nikivua miwani mimi naona vizuri, lakini si hapa sioni kitu, giza, lakini nikitaka kusoma sasa. Kuna na watu ni wengine mbali haoni mpaka avae miwani. Sasa amepita mwanamke, wewe umeambiwa funga macho, wewe ndio washa full light. Wewe umeambiwa ikitokea gari zima piga dimu, wewe ndio wow, umefungua tele kwa makosa hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zang'ara. Kwa nini ziling'ara hapa duniani? Kwa ibada, kwa taa, kwa kusoma Qur'ani, kwa kumswalia Mtume swalla sallam, kwa kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Si tu angalia hii kwamba huu umma ni wa nuru, hii nuru haikomei hapa, bali mpaka siku ya Kiyama umma utakuwa ukiomba nuru. Watu wako peponi bado wanataka nuru izidi, bana tuongezee voltage. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim, siku utakapoona muumini peponi huko na mu'minat. Mungu atujalie tuwe katika hao. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaimanihim bushrakum al-yawm. Waambiwa sasa, ya Rabbi tujalie tusikie maneno kama haya. Bushrakum, congratulations al-yawma. Ehe, kwa nini umechaguliwa kwa MC, umechaguliwa kwa mbunge, umechaguliwa kwa waziri, umechaguliwa kwa rais? Bushrakum al-yawma. Hii ndio mtu atakaseme alhamdulillah akisikia bishara kama hili. Bishara gani? Jannati tajri min tahtiha al-anhar. Bushra ye bishara mnaopewa leo ni kwamba mmehalalishiwa pepo tajri min tahtiha al-anhar, tena kwa miaka mitano, khalidina fiha, maisha maisha, hakuna cheo hapa kiloko cha maisha. Wanasema mfalme alikuwa na muda mrefu Kabusi, miaka 50 sijui na tano sijui 50 na ngapi, ndio mtu amekaa katika madaraka muda mrefu sana. Huwa tena kaburi lake hata kujengwa halikujengwa ule uonesho. Angalau hapa kwetu kuna watu wamejengewa jengewa na walikuwa hata si wafalume. Mfalme ungeweza kunena mimi kaburi langu jenga ni palace. Mungu utakuonesha, hey, haya yote hayana maana. Bishara ni sijakwambia Kabusi ni muovu. La, basi sijamzungumza kwa uovu, lakini nataka kukupa mfano. Hakuna kitu ambacho chastahiki tukipigania mimi na wewe, ila ni kitu ambacho kwamba hakitomalizika, ni kitu ambacho kwamba khalidina fiha abada, hakuna tena, hakina period, hakina limit, hakina muda. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wenye kupewa bishara hii ya pepo hao ndio watu gani? Dhalika alfawzul adhim, hao ndio waliofuzu. Hakuna ambaye anastahili kwamba amefuzu, ametoboa, amefaulu, ila atakaye Watu watakao kuingia peponi. Mungu atujalie mimi na wewe tuwe katika hao. Ya Rabbi, tujalie sisi na familia yetu na dhuria yetu wenye kuingia peponi. Tutaomba kitu gani? Asema nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna, watu wako peponi hao, rabbana atmim lana nurana, rabbana atmim lana nurana. Bado tunataka nuru, kwa sababu ameona hakuna kitu alikuwa ni muhimu na kilomfanyia yeye akafaulu kama kushikamana na hizi nuru, nuru ya Qur'ani, nuru ya Mtume, nuru ya Mwenyezi Mungu. Waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Na alama kubwa ya kuwa wewe umepata hizi nuru ni kuepushwa na maasi, ni kuepushwa na maasi. Na ukitaka kujijua kwamba kweli wewe umepata hii nuru ambayo Mwenyezi Mungu ameisifu, naja kukuelezea. Utajuaje kwamba mimi nina nuru ya Mwenyezi Mungu? Yaani mimi Qur'ani imeninawirisha, Mtume ameninawirisha, nikapata nuru ya Mwenyezi Mungu. Kuna alama kubwa gani hasa? Hiyo ndio alama ukiishi nayo wewe waishi kwamba wewe uko kwenye nuru ya Qur'ani, nuru ya Mtume, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuomba, yeye ni nuru, lakini akimwomba Mwenyezi Mungu pia mjalie nuru. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha tuogope kupokonywa hii nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani akatuambiaje? Waman lam yaj'alillahu lahu nuran, usipopata nuru ya Mwenyezi Mungu hakuna nuru itakayokufaa, hakuna. Lakini sasa utajuaje kama mimi nimepata nuru ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Ya salam, afaman sharaha. Je, walingana hawa yule mtu ambaye kwamba Mungu amesharaha Allahu sadrahu lilislam, Mwenyezi Mungu amekijalia kifua chake kikundufu, chaona raha kwa mambo gani? Mipira la, maskani la, siasa la, utawala la, kukimbilia madaraka la, sijui kukimbilia biashara la. Sharaha Allahu sadrahu lil, mambo yaliyokuwa yako katika Uislamu. Wewe ni mambo gani ya kifua chako yafurahikia? Ushawahi kumaliza kuswali ukaona raha, alhamdulillah nimeswali. Ushawahi kumtaja Mwenyezi Mungu ukaona raha. Ushawahi kumuomba istighfari Mwenyezi Mungu ukaona raha. Ushawahi kutoa sadaka ukaona raha. Jiulize. Wakati unapopewa mishahara ya dunia, maana kazi ule mzigo umepata wateja, sijui kazini umepewa promotion, na wakati umeinuka usiku ukaswali wewe na Mola wako tu, raha iwa wapi? Huwa iko wapi? Baina ya mambo mawili, wapi wasikia raha zaidi? Mungu asema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, yule ambaye kwamba tutamkunjua kifua chake akawa apenda Uislamu, afurahia Uislamu. Kuna wakati zingine mtu anaweza kuambia bwana, mimi Muislamu lakini bwana bado sijafikia huko. Aona aibu pia kujiproud kwamba proud to be a Muslim. Mimi Muislamu lakini mimi si shekhe bwana. Maana zingine mtu anaweza kumuita shekhe, wewe bosi, kwamba mimi bwana mimi si shekhe, mimi Muislamu tu hivi hivi. Alhamdulillah, atakuita Bob Marley. Kuita shekhe, alhamdulillah. Oh, mashallah. Wewe unaona mtu yaani leo kumwambia mtu bosi, kesho Ijumaa nataka uvae kilemba. Ah, mimi bwana si shekhe. Vaa wewe kilemba. Sunna ya Mtume. Sunna ya Mtume wakataa. Ah, inshallah tafanya. Mwambie inshallah tafanya. Ah, usivalishe zilemba bwana. Mimi mtu wa tablighi. Ha, ungekuwa mtu wa tablighi wewe kwa raha. La ungejua faida ya kuwa mtu wa tablighi ungetamani saa zote wewe uitwe mtu wa alladhina yuballighuna risalati la, kazi yao man ahsanu qawlan mimman daa. Uko mtu bora zaidi ya wewe. Mwenyezi Mungu asema hakuna mimman daa ila Allah, kuliko mtu anayelingania watu kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu bora zaidi ya wewe. Wa amila salihan wa Sasa ukitaka kujijua, je, wewe unayo hii nuru? Jiulize, mimi kifua changu cha furahi nikijua hili Uislamu hautaki. Kuna wallahi, kuna watu kwambia Uislamu bwana umetubana ya tungekuwa mbali sisi Waislamu wenzetu. Angalia bwana, kuna mambo siku hizi, kuna mambo sijui mnahitaji hizo biashara zenu hapo haya purchase sijui haya papapa sijui manini manini hayo mabiashara ya riba riba kibao. Lakini unamsikia Muislamu anatoka benki na unyonge kama Mungu amemnyanyasa, Mungu yatakiwa wewe ukiambiwa hili bwana katika Uislamu halifai, marhaba marhaba, ahlan wa sahlan marhaba. Unaona? Lakini unapo bwana kusengenya haifai, ninyi na nyinyi tuwateni mashekhe sadala kumezidi kuteta haifai, na mashekhe basi tuko peponi hapa. Mwingine akwambia kwa mimi sina nyongo, kwa mimi nimetolewa nyongo? Ungetolewa nyongo ungekuruhusu hiyo nyongo ulipewa uliza matungu. Wewe ulisikia kuna nyongo tamu? Wajua nyongo? Sisi kizungu ngulo hii hapa. Pengine wazungu wenyewe hapa hawana nyongo. Kizungu ngulo hii nyongo. Nyongo hakuna nyongo kizungu. Hapa msikitini kuna waswali watu wajua kizungu. Ah? Ah? Sisi. Huu kauli yake, kauli hizi nyongo zina maana tofauti tofauti kizungu. Lakini mwaijua nyongo Kiswahili. Sasa ile nyongo lengo lake ni kwamba wewe uvumilie. Yosef, mtu amekutukana vumilia, ndio ya meza matungu, ya meza matungu ndio kaona ile nyongo. Hakuna nyongo tamu hata siku moja. Hata kwa wanyama ile nyongo hotungu, kwamba hey, taratibu hiyo nyongo isiingie kwenye ini au kwenye nyama, maana itafanya mtu ikitoka pale uharibu kila kitu. Sasa ukwambia mimi bwana, mimi si mtume bwana. Alikwambia mtume hana nyongo, teko ukataka tuseme mtume anazo mbili. Hasa kwa na nyongo ndo hawezi, malaika ndo hawana nyongo. Vita, kwa sababu hawaudhiani. Lakini sisi wanadamu, ule mmoja alimuuliza babu yake, babu, kwa nini kule mbinguni hakuna fujo? Akamwambia kwa sababu hakuishi binadamu. Kungeishi binadamu nako ungekusikia watu wangekorofishana tu. Sasa jambo umeambiwa haifai kugombana, haifai kuteta, haifai kunyang'anyana. Wewe bwana, wewe sisi mitume bwana, wewe tufanye kama mitume bwana. Sasa hii dini imeteremshiwa nani? Si mimi na wewe. Sasa afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri. Ukitaka kujijua wewe, je, uko kwenye nuru? Ijiangalie mambo ya Kiislamu. Wewe mwanamke umeambiwa usitoke wazi. Wewe mwanamke usijipambe, usijitie ma makeup ukasimama kwenye ma TikTok, usijitie ma makeup ukasimama kwenye mamedia, usiende kazini na makeup, usiende kazini na marashi, usiende kazini na maperfume. Mimi Muislamu, huna nuru. Kama ulikuwa wewe una nuru ya Mungu, Mungu asema faman sharaha Allahu sadrahu lilislami, yani yeye afurahikia kufuata mambo yaliyoko ndani ya dini ya Kiislamu, hoyo waishi siku zote ala nuri min rabbi. Na wewe mume, ikiwa mke wako ni mke kama hoyo, mume dhaifu, mke wako akaenda kazini wewe jitia manukato, mke wako akaenda kazini wewe jitia makeup, mke wako akaenda kazini, mke wako asimama kwenye TikTok saa zote, au wewe saa zote umwanika mkeo, leo niko na baby, leo niko na nani. Yahi, mimi nawaambia wanawake, ukiona mume wako haoni wivu wewe kuonekana na wanaume wengine, kucheka cheka na wanaume wengine, kusalimia salimia, jua ile dume lako halipo. Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia khalaqa dhakara, kuumba tumeumbwa dhakara na untha, lakini rujula ni mimi na wewe kuutaka. Kuna uume na mume. Kuna si kila mwanamume ni ana uume. Uume ni kuwa na ghera na mkeo, ama kuumba kwamba wewe ni kiumbe mwanamume una ala ya kiume. Kila kiumbe kilioumbwa mwanamume kina ala, na katika masala ya ala kuna hayawani bora kushinda sisi, lakini katika rujula sasa, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema rijalu la tulhihim, hakusema dhakar, rijal, yani wanaume wenye mambo ni simba, dume simba lina ghera nyumbani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, nimalizie, ilikuwa ana kaida kila siku akisema dua ya kuomba nuru. Nuru, sema Allahumma ja'al fi qalbi nura. Hii ni dua Mtume alikiileta kila siku. E Mola, jalia moyo wangu, ndani ya moyo wangu kuwe na nuru. Huyu ni Mtume. Yeye Mwenyezi Mungu ashamsifu kwamba yeye ni nani? Ni nuru. Lakini ataka kutuonesha mimi na wewe, hata ukijiona wewe wafurahikia mambo ya Kiislamu, wayapenda mambo ya Kiislamu, wayaheshimu mambo ya Kiislamu, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akuzidishie nuru. Allahumma ja'al fi qalbi nura, moyo wangu uwe na nuru yako wewe, moyo wangu uwe na nuru ya Qur'ani, moyo wangu uwe na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na moyo ukiwa na nuru ni kinyume cha giza, haumchukii mtu, haumwekei mtu kinyongo, haumwekei. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa Maka, alifukuzwa Maka, alinyanyaswa Maka, alidhulumiwa Maka, lakini walipokuja wale aliwauliza swala moja tu, ma tadhunnuna anni fa'ilu bikum, nyinyi mwadhania leo mimi nitawafanya nini? Nyinyi mlinitoa hapa Maka, mimi nimerudi Maka, nimeishika Maka, iko chini yangu Maka, serikali ni yangu. Wale wakamwambia akhun karimun wa ibnu akhin karim, ndugu mzuri na mtoto wa ndugu mzuri. Akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru, hakuna mtu aweza kuambia lolote. Shawahi kusikia wapi wewe? Mungu anatuambia innal muluka idha dakhalu qaryatan. Wajua Mwenyezi Mungu katika ulimwengu amejalia kuna pawa mbili, kuna pawa ya utume na pawa ya ufalume. Pawa ya utume humiliki nyoyo kwa mapenzi, pawa ya ufalume humiliki nyoyo kwa nguvu. Pawa ya utume humiliki nyoyo kwa nini? Kwa mapenzi. Ukamwona mtu uko tayari sama kwa taa, kwa sababu gani? Kwa mahaba. Lakini uongozi, utawala, si kwa mahaba. Si kila aliyoko Kenya ufurahi mambo yanayoendelea Kenya. Si kila kiongozi apendwa na wale wanaowaongoza. Tumekosea budi tu, wanyamaza. Na ndio mimi nikasema natoa challenge, kiongozi asimame aseme, jamani, ni wataka niendelee au nijiuzulu? Asikie tu bwiri. Wewe uliwahi kusikia ukasoma kwenye mitume kuna watu walimwambia mtume jiuzulu, mwatie mwingine, walijipenda sababu wale min tilqai nafsi, mahaba ya uhakika, sababu wao ni wezi wa mapenzi, wezi wa kuziba nyoyo kwa tabia. Ulikariri sana mimi hili neno, wizi ni kitu kibaya, lakini ila wizi wa kumuiba mwenzako kwa tabia njema ni kitu kizuri. Wizi ni kitu kibaya, ila ikiwa wewe kazi yako utakuwa ni wizi wa kuiba wenzako kwa tabia, yani uziibe zile nyoyo zao kwa tabia nzuri, au ni wizi mzuri. Hakuna kiongozi ambaye kwamba astahiki kuwa kiongozi kama kiongozi anaowaiba wale anaowatawali kwa tabia nzuri, akawaiba akawavuta kwa mapenzi, tabia nzuri pale. Sasa wewe moyo wako ukiwa na nuru, khalas, hauna moyo wenye nuru hauna chuki, mwenye moyo wenye nuru hauna kinyongo, moyo wenye nuru, moyo ukiingia nuru, wakubali kurekebishwa, wakubali kuambiwa, wakubali kukosolewa, wakubali kuelezwa, wakubali. Moyo ukiwa hauna nuru, uguse uangalie, unaona mimi tu, kuna wangapi wafanya kwa maana wewe hunipendi, wewe una chuki na mimi. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura, maneno yako yana mwangaza, yaelekea, yapendekeza. Wa fi sam'i nura, masikio yako yakiwa na nuru, kila jambo ambalo kwamba ni asli yake asli. Ukitaka kujua masikio yenye nuru ni kwamba yapenda kusikiliza nuru. Nuru ni Qur'an. Je, masikio yako yapenda kusikiliza Qur'an? Yapenda kusikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezwa? Je, yapenda kumsikiliza Mtume akielezwa? Yapenda akisikia Mwenyezi Mungu yazungumza? Kwa sababu Al-Qur'anu nurun wa nabiyyu nurun wallahu nurun. Sasa masikio yenye nuru bila shaka atapenda kusikiliza zenye nuru, na zenye nuru ni zitatu: Qur'ani na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi basari nura, macho yapenda kuangalia Qur'ani, macho yapenda kuangalia sunna za Mtume, macho yapenda kuangalia mambo yapenda Mwenyezi Mungu. Lisani nura, ulimi wenye nuru hautaji ila mambo ya nuru, haujui kusengenya, haujui kumteremsha mtu cheo chake, haujui kumdhulumu mtu, haujui Kusema maneno ya sofa, wa an yamini, upande wa kulia, wa an shimali, yasari, upande wa kushoto, wa min fawqi, juu, wa min tahti, wa an amami, wa an khalfi. Ona pande zote sita. Waj'al fi nafsi nura, na nafsi yangu nzima. Wa a'dhim li nura, na unijalie nuru iliyokuwa kubwa sana. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe? Bali kuna na riwaya nyingine, wa fi qabri nura, na kaburi langu pia ni. Sasa kaburi si ni wewe? Angalia hata mahala mimi niwate liwe nuru, na ile sehemu ninaoishi mimi pia nayo iwe na nini? Iwe na nuru. Na wale ambao hawakuishi na hii nuru, siku ya Kiyama ni wale wataambia watu, undhuruna naktabis min nurikum, jamani, leo tusubiri, mimi sioni nitakayotaa na mimi ni mwangaza wenu. Qila rji'u waraakum faqtabisu, rudini tena duniani. Sisi tulichaji watu enda safari leo, siku hii kukiwa twenda safari, kila mmoja mwanzo atataka kuchaji nini? Simu. Kuna mwenye power bank anakuambia usichaji power bank, enda dukani. Sasa kuna na watu watahitaji power bank yako, hakuna tena power bank, imezienda duniani. Sasa chaji hapa vizuri, ukenda simu iko full charge. Na Mungu amewajalia kuna masimu mengine, si leo kuna masimu mengine yenyewe, masimu yenyewe ni nini? Ni simu, na hapo hapo ile simu ni power bank. Kuna watu Mungu ile nuru alivyowajaza wanaweza kuwasambazia na wengine. Kuna watu vijisimu wao ukivitoa kwenye plug utazima hapo hapo, sharti saa yote ikae. Ya akhi, chaji simu yako hapa na chaja nzuri, shikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ipende Qur'ani. Angalia nyumbani kwako, Qur'ani imepewa kipawa gani? Yasoma Qur'ani, mwangalie Mwenyezi Mungu aheshimiwa kiasi gani. Tulikuwa katika mwezi iliyotukuka tu, mwezi wa mfungo sita. Sawa, kuna wengine wakwambia hakuzaliwa mfungo sita. Sawa, mimi nakubaliana na wewe hakuzaliwa mfungo sita, lakini mimi na wewe tutatofautiana kwamba alizaliwa hakuzaliwa. Bila shaka sitopata mimi na yeye tutofautiana kwamba mtume alizaliwa lini. Mpe Ramadhani, kuna zaidi alizaliwa. Suala mimi na wewe, kutazaliwa nini katika nuru ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yetu? Tukitakacho yazaliwe matendo ya bwana mtume katika matendo yetu, izaliwe akhlaqi, tabia njema katika tabia zetu za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa tutarudia tena, maana wengi wametuhusia, na rafiki yangu yuko Oman na mtoto wake miskini yuko ICU. Mwenyezi Mungu atamuinua yeye na wengine tuwajuao, na sisi tuko msikitini, kuna wengi hapa nao wagonjwa. Sione mtu utembea ukamwona, mara ukimwona amekutolea kitupa kina dawa kila rangi. Sisi pia tuko msikitini, kuna wengi ambao ni wagonjwa. Mwenyezi Mungu atawapa afya na afya. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondoshee. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma hdina linurik binurik wa nawwir qulubana binurik wa nawwir uqulana binurik wa nawwir arwahana binurik nawwirna binurika tam waj'alna fi ri'ayatika ala dawam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la